I don't think tunafaa kudate place tunawaka. Juu mi kwanza mi zi.
Kama kuna mistake enye mtu anafaa kufanya kwa hii dunia ni kudate mahali unafanyia kazi.
Uko home haujui anaongea na kina nani, hujui ule jirani ama hata watchman huo umemwacha hapo, maybe ukitoka ni yeye anaingianga kwako. So at least mkiwa na yeye hapo unaweza kumonitor bibi yangu anaongeanga na huyu.
Walai.
Mbona mhag?
But me I think mimi,
Yeah, I feel like hiyo ni jealousy at the next level.
yeah, that is, yeah, hiyo naye iko juu.
As long that's why we are tuna include relationship.
Hey, what's up good people? Welcome to Black and White. Kama kawa mko na Shi hapa. Na leo niko na guest wengine amazing wenye walikuwa last episode. Kama hujawatch kimbia pale kwa YouTube Safi Media, go watch it and like, comment, share and all that. Ndacha wajiintroduce na nitaanza na director mwenyewe.
Hi guys, it's your boy Ray Mendoza, top of the top master, top city director, Alejandro Rodriguez Pereros, rais wa single moms, au sio?
Hey. Oh Lord Jesus Christ. May the Lord have mercy on you. Sema amen. Hiyo intro ungeacha tu venye ilikuwa mambo ya masingle moms.
Nawatetea. Sahii mimi niko nao one. Washaona venye single moms wameweza.
Tena tukwa raise
Niaje watu wangu bana, kuna mimi rais bana, usiwahi tense ukiona mimi siku zote. Mimi ni wale wa kushughulikia watu wangu wote. Mi sibagui, sichagui.
Uchagui single moms.
Mpaka vilema.
Mi sio single moms.
Yeye ni rais wa vilema.
But very true.
Yeah.
Alisema yeye ana support watu wote.
Mi nilisema mliniona? Muliniona?
Rais wa vilema huyo.
Ai, zi. Mkoje?
Tuko freshi. Welcome to our show once again.
Sasa unajua sasa si guests.
Wewe ni mwenyeji.
Bana. Sasa hii third episode bana, sisi sio guests.
Wewe ndo unawaambia karibuni.
Bana.
Okay, going to topic ya leo. Tafadhali msinipige, kwanza niko na homa, acha nijiexcuse. Mkisikia sauti na gwaragwara kidogo mtanielewa, eh? Going to topic ya leo. Can you work with your partner in the same office? Unaweza fanya kazi place moja na mtu wako, mna date, mnapatana kwa ofisi, mkitoka mnaenda nyumbani pamoja, asubuhi mnaingia pamoja. Can you date your workmates?
Mzee.
No, umeulizwa, can you date?
Can you date your workmate?
Mbona unataka kujibu?
Umeulizwa, umeanza na nani?
Mi wametuuliza wote.
Okay, mi nikianza na mimi, I don't see any problem nikifanya kazi na mtu nina date ama bwanangu, boyfriend yangu, mi I can work with you. Bora heshima ya kazi ikae kazini. Tukifika nyumbani, tafadhali heshima ya nyumbani baki nyumbani. Tusizozane ati juu kwa ofisi sijui, ati kwa ofisi uliona nikisalimiwa na bosi ama bosi sijui amecheka na mimi umeanza kukasirika.
Ai.
Mambo ya ofisi tuache kwa ofisi, ya nyumba ibaki kwa nyumba.
Hiyo tunaongelea kazi kama gani?
Kazi yoyote. Yoyote. Kwa ofisi nikuwe wapi, nikuwe wewe, ama hata wewe ukuwe wewe ndio boss wangu, wacha mambo ya ofisi ikae ofisini, ya nyumbani ikae nyumbani.
Mi naweza sema hivi. Kama kuna mistake enye mtu anafaa kufanya kwa hii dunia ni kudate mahali unafanyia kazi.
Oh, okay.
Yes, venye mi na feel.
I got you. I got you.
Kwa sababu number one, at the end of the day sisi wote ni wanadamu. Na kuna venye kuna heshima ya mume na mke, na pia kuna heshima ya kazi, lakini pia kuna heshima ya workers. Namaanisha nini? Kuna venye wewe unaweza penda msichana wako atreatiwe na watu, but kuna a certain point yenye hafai kupita. Kwa mfano, unaweza kuwa na msichana wako ni kitu obvious, ndio maana ulimuona, si ndio? Mtoto amewaka, mtoto Jojo, mtoto sio roboti, nini nini, mtoto Vera Sidika, mtoto wa wow, guda guda. Alafu juu anaonekana lazima, especially attention yake ita attract wanaume wengi.
Yeah.
Sasa unapata number one, kila mtu maybe for example anataka kumhug. Sasa amehagiwa huko, wewe atakufanyia nini? Kwa sababu inafaa kwa kila kitu anafanya wewe naye yenyu kuwe different. Ameenda pale amekutana na Raise. Raise anataka kufeel the boobs.
Come here, baby girl.
Amemkumbatia kumbi kumbi.
For the content though, I don't hug people.
For the
Anyway.
Umeunderstand? Ateremka hivi kidogo kutana na Micros mwenyewe. Ampige kiago moja amazing. Umeunderstand? So unapata anafanya zile vitu zenye chali yake anafaa kumfanyia.
Yeah.
Na mwanaume akishaanza kuona vitu kama hizo, anaanza ku lose interest.
Yeah.
Kwa sababu if kama unaweza hug dem yangu, if kama mnaweza wengine hata siku hizi kuchumia na si mbaya.
Kuna wengine wanachumiana ile iko
Ah, lazima kukuwe na boundaries, boundaries, boundaries.
Boundaries zinaingiana kwa, unajua ukisema, unajua maana unajua kwa kazi kuna restrictions. Inafaa hata hug ndio hug siku hizi tunallow kwa sababu it's a this generation. But si kama mimi ningeulizwa kwa msichana mwenye na date na tunafanya naye kazi asihagiwe.
Oh.
Yeah.
Walai.
Mbona
But me, I think
I feel like hiyo ni jealousy at the next level.
Yeah, that is Yeah, hiyo nayo iko juu.
As long That's why we are tuna include relationship. That's why relationship inaingililia pale.
But mi naonanga you men mnakuanga na habit ya fulani ni dem ya best yangu. As in, let's give an example with us. We are dating. Then juu Ray anajua tuna date, akinihug atakuwa na ile ya ata do the most, yani atafanya vitu zenye afanyangi akihug watu wengine only because anataka usikie vibaya. That's how men are. Mi naonanga wanaume mko tu hivyo, unataka kufeelisha your other friend afeel, ah, ni mi nimehug bibi yake, ni mimi.
Ai. Ai. Enda na level ingine juu. For me, first of all, I don't think tunafaa kudate place tuna work. Juu mi kwanza mi kunafaa Juu bana, juu kwa workplace lazima nikuwe na demo wa workplace.
So to you it won't work.
And then, for the content though, lazima nikuwe na demo and then ukae home.
What?
Ni nini tunakuja tunafuatana, tukiamka tunakuja the same place.
Okay, amekaa home, sawa. Uko home haujui anaongea na kina nani, hujui ule jirani ama hata watchman huo umemwacha hapo, maybe ukitoka ni yeye anaingianga kwako. So at least mkiwa na yeye hapo unaweza kumonitor, bibi yangu anaongeanga na huyu, dem yangu anaongeanga na huyu. Me, I think
I don't think niko kwa level ya kwanza kufuatana na msichana ati sijui unaongea na nani, sijui zi.
So to you an open relationship can work?
Juu at the same time we ndo utakuwa unalia kuhusu hizo vitu, ati yo, mbona unaongea na hawa? I don't think naweza jipata kwa hiyo position ya kwanza at this point actually I don't think naweza jipata kwa hiyo position ya kwanza kufuatana ati yo, mbona unaongea hivyo na boss wako, sijui nini.
Kwanza iko na yeah, iko na too much kukosana.
Like tunakuja kuwork all of a sudden because kuna hiyo interest. Siwezi, to be honest, as a man siwezi zuia, obviously dem mwenye na date lazima kuwe mrembo, sindio? Obviously ni mrembo, that's why niko na yeye, sindio? Na siwezi zuia wase kumwona, umeelewa? Siwezi zuia wase kumkatia, but it will depend with the way dem ana react. Kama wewe ndio una invite wase kukukatia, we are not going to be together.
How am I inviting people kunikatia?
Yo,
If mtu ameona mimi ni mrembo, wewe venye uliniona mi ni mrembo, watu wengine wameona mi ni mrembo na maybe hawajui if I'm dating or married or anything, pia wao wanajaribu kuni approach. So hakuna venye ati nita act. Ukisema hivi unamaanisha pia wewe wa mademu wenye utakuwa unaongea nao utakuwa unaonyesha as if you're single. Venye wewe una react ndivyo watakubeba huko nje.
Cheki, kitu moja tunafaa kuagree at this generation. Don't compare, like women usually compare themselves like men. Don't compare yourselves like men. Men are just polygamous in nature, and that's a fact. That's a fact. Men are just polygamous in nature. Wewe unataka kuniambia saizi, hata saizi kwa mfano tukikuwa tuna date she, siwezi kudanganya, nikitoka hapa hivi siwezi kosa kuangalia mademu wengine ati juu tuna date.
Wacha hata hiyo umeenda mbali. Hapa tu kwa kazi unapata umesalimia mtu ashakasirika.
Ah, sasa hiyo
Ah, sasa hiyo ni utoto.
Ngoja, ngoja, No.
Kuna ile ingine ni utoto.
Kidogo tu, unajua relationship iko na utoto na utu uzima.
Relationship ni utoto na that's why tunaipenda.
Relationship ni utoto na ni utu uzima. Namaanisha unajua wakati wivu inaingia watu huwa wajui. You don't understand. Kwa sababu kama ungekuwa unaelewa ingekuwa inamaanisha ungekuwa unatofautisha huyu ni tunafanya naye kazi, kuna extend chali yangu ama demu yangu haizi pita. But kwa nini wivu inaingilia katikati? Because as long as kuna kitu mahusiano na ni tofauti na ya watu wengine, lazima inajazwa na ndio kwa mahusiano lazima kujazwe na kiburi, utoto, hasira. Mapenzi iko tu ile general kwa sababu mnapendana.
That's why ni mapenzi.
Exactly. Lakini utapata ndo huyu msichana akasirike. Unaona saa hii ninaweza kwa mfano maybe ako kwa desk yake pale, msichana mwingine anapita, niko maybe hata nimemwangalia ile ya Ile tu ujua napita, maybe umeangalia tu bahati mbaya.
Unaangalia nini?
Yeye akili yake juu ni overthinker.
Hakunanga bahati mbaya, bro.
Unaangalia nini?
Juu ngoja.
Kuangalia
What are you looking at?
Ngoja, ngoja.
Yo, hata mi naweza kuwa, sikia, mi naweza kuwa hata natembea na demu wangu, dem apite,
Ai. Uone matako imepita huko tu za.
Bro.
Nitavunjika shingo jameni.
Ukifanya hivyo, ukienda kwa nyumba sikule chakula itakuwa imewekwa omo.
Ai, wewe.
Ai.
Mi kwanza nakuwekea
Si omo inaenda kusafisha tumbo, si omo ni ya kusafisha.
Utasafishwa.
Wacha nikwambie, mimi nakuwekea Piriton. Unaona ile kulala utalala bro.
Bro, engine haiko.
Utaamka uload. Nini?
Ai.
Engine.
Ai, mi naye hakuna.
So umeelewa. Sasa unapata
Unakuanga na hasira rada.
Ai, mbaya. Nini ulikuwa unaangalia matako kwani sina matako?
Acha nikwambie ukweli. Unaona?
Hiyo ni kubwa design. Umeelewa?
Mimi ndo ulikatia, mimi ndo ulisema unataka kukaa na mimi.
Acha nikwambie kitu.
Hiyo ndogo.
Hatukuse no, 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 no.
Hii ndogo ndio unafaa utulie kwa hii ndogo.
Ngoja, sikiza kidogo. Raise, kuna kitu nimelearn.
Unajua nyinyi ndio mnakujanga na hizi rules by the way. Si hatunanga hizi rules.
Si rules. Ni vile ati tunaweza patana na wewe.
Nyinyi mna complicate maisha.
Tuseme niko na chali yangu alafu nipatane ati sijui na boy mwingine mcute, nianze kutana na muangalia. Yeah, that nigga is cute. So what? Nilisema yes to you na fani stick kwako kama wewe ni mfupi, mrefu, mnono,
Shi, acha niseme hivi.
Sasa ndio unafaa kustick pia na behavior yangu.
mwembamba. Mbona unaangalia haga imepita?
Raise.
Sikuli, sifanyiki.
Raise.
Mbona unaiangalia?
Si ni kuona tu.
Unaiangalia mbona?
Si ni macho tu hiyo. Kwanza hata sionangi, ndio nimeona hiyo siku.
Simnipe nafasi niongee na Simnipe nafasi niongee, niko na heartburn.
Sitaki.
Ni nini?
Sawa mzee.
Acha niseme hivi.
Toa heartburn.
Unajua mwanamke ama ukikatia msichana wakati anakubali anaona ni kama kuna mamlaka juu yako.
Waambie bana.
Unanisikia?
Pesa ya campaign kidogo hivi.
Sasa imagine, unajua kuna tofauti ya dating na mtu umeoa. Mtu una date hana mamlaka juu yako.
Hata mwenye nimeoa hana mamlaka juu yangu.
Mwenye umeoa, mwenye umefika kwa ukapeleka mahari, hiyo uko na right ya kuexplain. But msichana mwenye mna date hapa Nairobi, ufai kumjibu kwa sababu unachunguza, unamwangalia, uone kama is she rightful to be my wife. If kama haizi sustain wewe bado kumaneuver around, inamaanisha mkiingia kwa mahusiano mtakosana.
How are you maneuvering around
Exactly. Sikiza, ngoja
Si unakuwa
while tuna date?
niongee.
kuna behavior fulani lazima ustomach.
Jamani, director, producer, wakiongea mimi sina nyamaza leo, nimekuwa mpole. Si mute. Mute. Nasema hivi.
Yeah.
Msichana umekutana naye, umemkatia, hujamwambia mnaoana. Mna date.
Anza kuleta za kuoana.
Yeye sasa juu mna date, anataka kuambia sasa juu tuna date, wewe hufai ku mwanaume lazima atavunja shingo.
Yeah, men don't cheat.
Hiyo ni fact, it's nature.
We are just polygamous in nature.
Nisipofanya hivyo ataniuliza, are you gay?
Eh, bana.
Exactly. Sasa for me to be a man, for me to be a man, I have to go with the surrounding, the nature itself.
That's why nilikuwa namwambia ni aje. Kama tumeanza kudate, you need to be like understand mimi si perfect na kuna behavior fulani unafaa kustomach juu kama surely kuangalia tu mtu, kuangalia tu mtu.
Kuangalia haga ni kitu mbaya.
Hauangalii mtu bro, ulikuwa tumechill na wewe sawa, mbona ukuendea hiyo haga kubwa time yenye ulikuwa unanikatia?
Hiyo ni kitu.
Ilipita.
Ulisettle, ngoja, ulisettle na hii haga ndogo, si ndio?
Cheki.
Sasa hii haga kubwa ndio imekuwa attractive design yenye sasa haga kubwa ikipita unataka kuona.
Sasa sikia, sasa sikia.
Nasema hivi, sikia shi, haga kubwa imepita the wrong time.
Settle na hii ndogo.
Hata si the wrong time, wewe uko kwa roho, hiyo tu ni ya macho.
Ngoja, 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 sikia. Sikia kwanza Raise. Wakati yeye alipita, wakati haga kubwa bado iko stage.
Lakini hata it's not about haga kubwa hata.
Sasa ngoja, ngoja.
Haga kubwa uko kwa roho, uko kwa nyumba.
Si ushughulikie hii yangu iwe kubwa.
Hii ni ya macho. Hii ni ya macho.
Hapana, haiwezi grow, isiko hapo ndo haiwezi.
Naye amesema.
Labda tuinject, tuongeze na masindano.
BBL.
It's like you are rolling with sijui mademu ametoka wapi. Yangu inaweza grow but haita grow ati ndio sijui uvunje, uache kuvunja shingo.
Ina grow inaenda wapi?
Shi.
Bro, peleka huko kama hizo haga kubwa ndo unazitaka, usinikatie.
Shi.
Sasa
Bombo class.
Producer, focus, focus. Acha niseme hivi. Kuna tofauti ya, unajua nikiangalia haga kubwa imaanishi na kucheat. Mi ni kumaliza the tamaa itself. Sasa juu niko na demu yangu nasema, juu nimeona ile haga nasikia ni kama nimembao mbao nini, nasikia joto joto.
Hadi mnasikianga kumbao mkiona haga kubwa.
Lazima kwani si mimi ni mwanaume?
Kwani na kuundress, wacha hata kumbao, naweza kuundress tu nikikuangalia.
The fuck?
Na nikukunyurie bado.
Nyinyi mashetani.
Kwani nyinyi wasichana si mnaangalianga wanaume haga?
Si juzi hapa Unakataa na ulikuwa member.
Haga!
Anakataa na ni member. Huyu ni member mwenyewe ana
Nyinyi si mimi hata nilikuwa
Mimi angalianga si, kuna venye siwezi date mwanaume ako na haga kubwa kunishinda.
Sasa mbona umeshinda
Bro, kwani tuna compete ati mwanaume ako na hips?
We niachie hips, niachie haga, we kuwa na hizo vitu zingine.
Sasa hata hata sisi hatuwezi kaa bila kuangalia haga kubwa.
Na si mko basi na hizo haga kubwa mwe mnaziangalia.
Sasa tutakuwaje na haga
Hiyo si nyinyi ndio mko nayo.
Kati ya dem ako na haga kubwa basi wache kuangalia uto tudogo.
Sikia kidogo, kuna tofauti ya msichana una date kwa mahusiano na msichana mwenyewe unaangalia. Kuangalia sisi kama wanadamu hiyo tumeumbwa, hii itajabadilika tuende kwa jehanamu rudi mbinguni.
Oh, so unamwangalia lakini huwezi mdate.
Ngoja nimalize. Mimi kama mwanaume, as long as mimi niko mkamilifu kimwanaume, niko na uzazi wa uume, niko na authority ya kuangalia. Hiyo nitaangalia upende usipende.
And then kuna kitu moja director anafaa kujua, ya? As men, we don't fall in love first. We follow the lust. Sisi tu ni nyege hapa na pale. Ndio after maybe nikilala nawe ndio najua. Hapo ndio najuanga nakupenda ama sikupendi.
So let's say tuna
Hakunanga kitu kwa wanaume mostly hakunanga sikia. Kwa wanaume.
tuna date alafu ati sasa tuko kwa ofisi pamoja, ati juu sijui kuna dem ako na haga hapo kunishinda, akipita unaangalia haga, alafu tukifika kwa nyumba unataka nikupikie chakula ukule bro, sijui uende uoge, sijui
Hiyo ni fact.
Sasa hiyo sasa
bombo nakuwekea sabuni kwa chakula.
Sikiza kidogo.
That's why nilikwambia kuna demu wa ofisi na kuna wewe. Wewe uko kwa roho, uko kwa nyumba. Wachana ni kule hii ya nje.
Madem, kai, acha niongee na wasichana.
Ngoja before hata uongee nao. Ngoja before uongee nao, before uongee nao shi.
Ui, kai, wasichana. Ui.
Wacha niseme hivi.
Juu hata mnaniweka dhidhi.
Ngoja, ngoja.
Nisikie msichana akisema ati ako faithful kwa hizi mavitu zinajiita wanaume, ati umejiweka hapo juu ya mwanaume mmoja.
Sasa sisi ndio tuko.
Bombo, kama ako job kula do toroka.
Sasa
Hivyo hivyo mwingine ni wa Stick.
acha nikwambie kitu, acha nikwambie.
Ni hivyo tu.
Mkifuata advice ya huyu mwanamke nyinyi wote karash.
Wewe niite mdem.
Oh, we ni sawa. Mkifuata advice za huyu mdem, karash.
Mwanamke wako nini?
Mkifuata advice ya huyu auntie.
Ati nini?
Mwanamke nini?
Mwanamke ni lugha ya heshima.
Wewe waite wao.
Mkifuata huyo auntie shida yenu.
Mkifuata Okay.
Mkifuata lugha ya huyu auntie, ala, cheki msee.
Unanisikia? Nasema hivi, acha niwaambie. Mahusiano iko na itaendelea. Hiyo ni lazima watu wapendane kwa hii dunia. As long as uko na feelings lazima utapenda mtu. Mwanamke mwenye umeka kwa nyumba ako tofauti sana na mwanamke ako nje. Hata mwanaume mwenye ana cheat kidogo tu, hata mwanaume sahii akicheat atakwambia mimi hata tufanye nini hatuwezi ona kwa sababu nina nani?
Nina bibi.
Nina mke, nina bibi.
Ujai
Hiyo ndo tofauti.
Let me back your point, yeah? Ujaiona ile siku yenye msee ameoa akashikwa bahati mbaya, akashikwa, inakuwa bahati mbaya akashikwa, tulia tulia, bahati mbaya akashikwa na tulia.
Hata sina uwezo wa kuongea, ongea tu.
Bahati mbaya akashikwa na wife and then bibi na side chick aanze kuleta mdomo, eh? Do you know ata protect wife? Ndio tumeshikwa na wewe, lakini nita protect wife.
Hiyo ndo mandate.
Usini protect. Ishia.
Wewe ukubali usikubali.
Wewe utaprotectiwa kwa sababu wewe ni mpango.
Fuck off.
Sasa yeye hata ukienda it's not a big deal.
Fuck off, bro. Hata nikakuwa bibi yako usinitetee, fuck off. As long as uliniacha, sikia, as long as uliniacha, feelings ziko pale juu nimesettle, nimeolewa, sijui nina date.
Huyu ana work na feelings. Hujaolewa bado, tuko kwa dating.
Sikia, hata nina date, hata tumeanza kudate for one week, I fucking care less. As long as umeshasema ni mimi, as long as ushanikatia, nimeingia box yako bro, na ushaniambia ni mimi unataka kusettle na mimi, sijui ni mimi unataka kudate for the fucking how long you want us to date.
Wewe mwanaume.
Ukinicheat, nikipata una cheat, fuck off bro.
But hata hivyo
Time yako imeisha.
Hiyo ni sawa.
Toka, next akuje.
Sikia kidogo.
Wewe sikia.
Ngoja.
Kitu moja ni so cheki.
Ati men don't cheat. The fuck?
Obviously men don't cheat.
We don't cheat.
We don't cheat.
You do what?
We don't cheat.
We don't cheat.
We co-parent. Yes.
We don't cheat.
We don't cheat.
Co-parent kwani tushapata watoto?
Hapana, co-parent ni mimi na wewe watu wazima tuna co-parent in a relationship. Unaleta nusu, unaleta nusu.
Nani parents hapo, nani mtoto?
Sisi, mimi na wewe.
Na mtoto ndo mgani?
Tunaleana.
Si tunaleana. Mbona unaniita baby?
Ati tuna co-parent.
Mbona unaniitanga baby?
Ah ah, nyinyi ni mandume, hamna akili.
Ndo nakuuliza, mbona mnaitana baby? Baby ni mtu mzima.
But,
Baby ni mtu mzima.
As long as ananyonya ni baby.
Sasa exactly.
Ai, si hapana, sisi wote tunanyonya.
Na si ndio maana ananyonya. Exactly.
Si ndio hiyo basi, wote ni
Ai,
Sasa sisi
mababy.
mimi na usiponipea chuchu, mimi na usiponipea chuchu. Ka unapanga kudate na mimi usiponipea chuchu.
Lazima unyonye.
Mimi mpaka unipe chuchu. Chuchu ni yangu bana.
Sasa nasema hivi.
Chuchu hiyo ni yangu. Chuchu ni yangu.
Aya, acha niongee.
Akishu.
Nasema hivi, nasema tena hivi tena nasema.
Tukipeana last remarks.
Ah, time bado.
Yeah, imeisha.
Sikiza, sisi wanaume Tumekuwa tukikaliwa na wasichana kwa sababu kuna lazima tujue tofauti ya dating na mwenye ameoa.
Avoche jokes bana.
Msichana mwenye una date hana mamlaka juu yako kuja kukuambia ati sasa wewe ukitembea kwa barabara uinue kichwa juu ukiangalia mawingu hufai kuangalia haga. That's a lie.
Haga naenda angalia.
Haga lazima tuangalie kama wanaume. Wanaume conference tunajua rules. Secondly, msichana kama mna date, principle zake na personality yake ndio itakuambia kama tunaendelea ama hatuendelei. Kama haezi kuja kwa nyumba, kama ni mwenye anataka kuolewa, anafaa aanze kuact kama mwenye anafaa kuolewa. Lakini mwenye ana date hata asipopika, well and good. Mwenye ana date hata kama hataki kuosha vyombo, well and good.
Oya, sikia, ngoja kwanza.
Ngoja, ngoja.
Mimi tukianza kudate, weka tu ka ukijua unakuja kwangu kunifulia, kuosha vyombo. Nini?
Dating.
Kwa sababu huyo ni Si ndo
Dating. Na mwenye unaoa atafanya nini?
Sasa siko Hata tusipoana si bado
nataka kuolewa. Si nataka kuolewa.
Alafu, usikie no, mi ndo maana nakwambia madem tunabebanga ufala, uende ufue, uoshe vyombo, upike, ufanye hizo bullshit zote, alafu akose kukuoa.
tuko on.
Amepata takataka ingine.
Haya, ngoja, wacha
Sasa kama mimi sikuwa, kama haikuwa imeandikwa tutaoana.
Ishia. Na mbona unanifanyisha kazi ya mama fua?
Haya.
Hata mimi sijui ni kwa nini.
Raise, Raise, acha niseme hivi, Shi, acha nikwambie hivi.
Ishia.
Sisi wanaume tunakuanga, ukiona mwanaume amefika mahali mpaka anataka kukuoa, ni zile vitu zenye umekuwa ukimfanyia ndo wakati ana analyze, anajua huyu ni mke. Mwanaume anaweza kuwa na wanaume hata wanawake 100. Lakini anakuambia tu mimi msiniguzie Shi. Kwa sababu akicompare wasichana wote 100 na nini 99, akiangalia wote ni the same ama wote unapata hawafitting kwa category yako. Ndio maana unapata wakati ana analyze anasema, lakini mimi naona hata nikizunguka hivi naweza baki na nani? Na Shi. Tunakuanga tunajua wakati vitu zenye mnafanya matendo yenyu. So unaweza pata mwanaume anakuambia, Shi nataka upike, umekataa kupika. Shi si hata siku moja ati si Shi si siku moja unifanyie kitu unakataa. Badala ya kupika unataka tuende tukakule kwa hoteli. Lakini kuna anyango fulani from somewhere, yeye akikujanga kwa hiyo nyumba, nyumba iko safi, anapika on time. Huwezi niambia nitaacha huyu msichana mwenye ana consider venye well-being yangu na kuja kwako juu tuna for the sake of dating, niache huyu nikuchukue wewe. Haitajafanyika.
Haya.
Sikia.
Secondly, ngoja, ngoja niendelee. Secondly,
We are winding up.
kama ni maneno na kuvaa. Maybe wewe unajua kuvaa vizuri. Hatujakata, maybe uko na shape nini, sawa.
Yeah, na niko naye guys.
Uko nayo?
Niko na shape ingine mwenda.
Unaona kama ako na shape venye amesema ako nayo.
Siko sure.
Maybe mimi pia mwanaume amekuapproach kwa sababu gani?
Wewe hujaniona.
Maybe mimi wakati ulitembea ulitingisha nyashi. Mimi nikafurahia naona, hey, hii nyashi ni ina bubble smart, si ndio?
Ala.
Nikasema hii nataka ni kunyurie. Nitaptengele kidogo, si ndio? So mindset yangu mimi nikikuja kwako najua mimi nikikutana na Shi nikutaptengele Kama nime maneuver around.
Kama nimeenda.
Kwa sababu We don't.
Nakwambia, we don't fall in love fast. Inakwanga tu last kwanza, then tuta realize later.
Mwanaume wakati utasikia mwanaume akwambia Shi nataka tuende tununue ploti, jua sasa from there uko kwa list yake. But as long as hijafika hapo, you have no authority over the mwanaume.
But at the same time, unajua ni kwa nini? Wacha nikuulize swali Shi. Unapenda ukienda kwa chali yako upate nyumba yake ni safi, ama unapenda ukienda kwa chali yako, ama wacha ni ireframe hivi, ya? Chali mwenye nyumba yake ukiingia kwa nyumba yake ni safi. Kila kitu iko on point. And then kuna the other chali mwenye nyumba yake ukiingia ameachanisha kila kitu tu venye iko, sufuria iko huko, hata hajaosha sufuria.
Hajapika 2 days, ni 1 week.
Yani tu kila kitu iko venye inataka. Unaweza chagua chali kati ya hao wawili, unaenda na mgani?
Okay, me I don't do with sijui ati kujudge mtu.
It's not about kujudge.
Yeah, si ndo nasema based on what nimeona saizo ama anything. Unaweza pata huyu msafi amefanya usafi juu anajua ninakuja. Unaweza pata huyu mchafu, he's been so busy hata hana time ya kuclean hao yake. So kuna venye tu ukufika unaangalia boy hivi, you're like, yeah, mi nakujua, you're so clean, but juu hupati time ya kufanya all these things. Na kwanza unaona huyo mchafu inamaanisha hata hana demo kukuja kumfanyia.
Shi, We, toka hapa.
Unaona? Unaona?
Go home.
Huyo
But ni ukweli.
It's all, hapana, acha
mchafu hana dem.
Bro,
sikiza, sikiza.
Ngoja nimalize.
Ni ukweli, bro.
Huyo mchafu,
Hapana.
Bro, ni ukweli.
simsikize.
Sikiza, ngoja, no.
Huyo mchafu hana side chick wa kukuja kufanya sijui cleaning.
Bro, ni ukweli. Ule mwenye nyumba He's not getting any.
Unajua uboy ako busy job, uboy apati hata time ya
Bro, he's not getting any.
Let me tell you, hapana.
wasichana. He's so ako mtrue.
No, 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 no.
Huyo kwanza hata ndo the best.
Bro.
Cameraman, focus, focus, focus.
Hebu tukimalizia tupe last remarks.
Ngoja, ngoja before hata final No, no.
Last remarks tafadhali, time imeenda sana.
Focus. Wacheni niwaambie. Huwezi niambia ati chali juu ni mchafu, ati ako so wewe, what are this? Sikiza, acha nikwambie.
Kwani wewe ni demi na kuuma?
Ngoja, ngoja. Hiyo inaniuma.
Juu?
Acha nitoe hiyo uumaji wangu. Huwezi niambia ati juu niko so busy siwezi pata time ya kujitengeneza. Hiyo ni uongo.
Umesema kujitengeneza ama kutengeneza nyumba?
No, si ndio ilikuwa ni kujitengeneza nini?
Oh, okay.
Si ni general.
Ah, nilikuwa na confirm.
Si ni general.
Okay.
Ama tengeneze kichwa ache mguu.
Okay.
Exactly.
Venye tu umeshika.
Sasa point yangu ni hii. Mwanaume unamjuanga kwa muonekano. The same way ina apply kwa msichana. Kama mimi sahi Raise, upate msichana ndio ako na haga na nywele ni chafu, ukikaribu hivi inanuka mutura, utakaa hapo?
Acha nikushow.
Utaketi?
Kuna difference ya nakupata, actually nakupata, but kuna difference ya mwanaume na dem. Unajua ni kwa nini? Obviously mwanaume mwenye unaweza enda kwake upate nyumba ni chafu. Ni different na uende upate dem mwenye nyumba yake ni chafu. Umeelewa? Juu unaona mimi nikikuja kwako Ray, hata si hatuangaliangi hizo vitu.
So different.
Si kwa mfano maboys tukuje kwako tupate nyumba yako ni chafu. Tuichukulia normal. Umeelewa? But what if say uende kwa nyumba ya she and then upate nyumba ni chafu?
Yeah, unaingia
Bro, huyo dem kwanza unamtonga, unampiganga X.
Wacheni ni let me advise these guys.
But for this case,
Cleanliness ama clean, to be clean is next to being, it's next to godliness.
Cleanness is next to godliness.
Hiyo ni fact. As long as hata you can't think kwa environment iko so dirty.
Ndio niko na Unajua kitu moja
Ngoja kidogo. No, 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 ngoja, ngoja, ngoja.
Ah, we. Acha amalizie.
Wacha nise hiyo hapana.
Tumalize, time inaenda.
Wacha niseme hivi. Mwanaume lazima ukuwe msafi. Mwanaume, wewe imagine umekaa kikao, mwanaume hajaoga wiki 2. Ananuka mutura, maji ya maragwe. Mwanaume akifungua makwapo utafikiri alinyonga kuku last year. The same way ina apply kwa msichana. Haezi ongea hata mbele ya watu, mdomo akifungua hivi utafikiri ni city mortuary. Uniambie ati because ati sasa juu ni mchafu, ati sasa juu ati anafanya kazi ako so much into to tightness ya kazi, haezi pata time ya uongo. Wanaume number 1 lazima tukue wasafi. Number 2 lazima hata kufikiria mentally, oblangati nafunguka wakati uko kwa clean environment. So hii maneno ati sijui msichana amekuja, mingi kuja kwako nipate bro nyumba inanuka unalala na panya, siingii. Yo utanipatia kaswende, utanipatia nini?
Kaswende?
Dawa ya kipindupindu.
Umekuja
Yo, tukimalizia. Mi ile advice naweza wapea, acha niwaambie one thing with girls, tunaweza oga ukikuja, tukienda date tunaoga hiyo time.
Hatuja finalize na is it right kudate kwa nini?
Na paka sikia, Tutaifanya next time.
Ufinalize na hiyo. Umalizie ukisummarize.
Tutaifanya next time.
Sikia, umalizie usummarize, is it ukimalizia ile swali?
Time is bad.
Mwanaume na tunafaa tu date kwa kazi? Malizia.
Yeah, you can date. Mimi nilishaanza na kusema you can date kwa job as long as vitu za job zinabaki kwa job, vitu za nyumbani zinabaki nyumbani. It can work for me. But kwa hawa, it's not working.
And for me, no.
And hapo kwa usafi, wanasemanga mwanaume ni kunuka jasho, but usinuke jasho, jasho bro.
Nyasho.
Usinuke jasho. But all that tutaongea kwa next topic. By the way, tuko hapa na DJ Rays, amalizie malizie.
Bana, so mimi hata kuoga wamesema, uliona research yenye ilifanywa last time?
Yeah.
Ufai kuoga kwa wiki, unafaa kuoga mara 2.
Yeah. Hata usiongeze ingine.
But sasa mwanamke huwezi kuja, siwezi kuja kwako nipate nyumba yako ni chafu, fikirie tunaweza date.
Ikiwa chafu, yeah.
Hiyo that's a no.
It's a no.
For a man I can give it.
Yeah.
Umeelewa? For a man, juu sisi hata kuosha, hata kwanza kitu inakuwa imetusumbua, kitu inaweza fanya hata mi personally nioe ni sufuria, ugali, Vyombo.
Vyombo.
Umeelewa?
Wanaume wanuke kitunguu, wanuke nyanya na mutura, but as for me, rais wa single moms, I'm always clean.
Until next time.
So guys, Yeah, follow us in our socials. I think zitaekwa hapo chini. You go follow us on TikTok, Instagram, YouTube. By the way, you go subscribe to it's in Safi Media, Black and White Show. See you next time and peace out.
Top shota.